Hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema Bakhresa achunguzwa, TRA yampiga marufuku kupokea makontena zaidi, kampuni yake yahusishwa na ukwepaji wa kodi, jeshi la polisi lachunguza watuhumiwa na mali zao. Habari nyingine inasema Majaliwa, hatutarudi nyuma kukabili maovu, asema watahakikisha mapato ya nchi yananufaisha Watanzania wote. Habari nyingine, serikali Tanga yasitisha likizo, na nyingine inasema elimu bure, serikali itawachukulia hatua watakaoshindwa kuandikisha watoto shule Januari. Mwandosya, waziri wa zamani katika ofisi ya Rais Profesa Mwandosya amelazwa Muhimbili. Gazeti la Mtanzania, rungu la Magufuli latua kwa Bakhresa, TRA yazuia makontena yake bandari kavu, polisi yasema uchunguzi mzito unaendelea. Na habari nyingine anasema Majaliwa wa Tanzania tuombeeni Mungu. Na tukiangalia gazeti la Majira, kasi ya kutumbua majipu, vigogo wabadili majina mali zao, waliojifanya miungu watu sehemu za kazi waanza kujishusha, wananchi wasubiri jipu la vinara wa biashara dawa za kulevya. Habari nyingine anasema walimu waibana serikali iwalipe bilioni 1.1. Na Majaliwa tuombeeni tuondoe kero, asema serikali ya awamu ya tano si ya viongozi wa pole. Kasi ya Magufuli yavunja ngome Ukawa. Gazeti la Jambo Leo, Magufuli atibua dili za wakubwa. Habari nyingine inasema nabii mwenye ujumbe wa kinabii kwa Magufuli. Na Lowassa, polisi wakikaa kimya tutachukua hatua. Tukiangalia gazeti la Uhuru, Majaliwa tumeamua kupambana na maovu. Mali za vigogo zaibua mjadala, ni wale wa TRA mahekalu yao yaibuliwa, wasomi wapongeza, wasema kasi ni nzuri. Habari nyingine, makamanda wa UVCCM kuweni ngangari, asema shaka, wananchi waomba vigogo Mwanza watumbuliwe jipu. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, TRA TPA kwa moto, vigogo wahaa kuficha mali zao, mmoja akutwa na nyumba 73. Tukiangalia habari nyingine nasema Mawazo aliuawa hapa, ni habari katika picha ikimwonyesha waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na viongozi wengine akiwemo waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye wakiangalia eneo aliposhambuliwa na kuuawa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita marehemu Alphonce Mawazo. Gazeti la Raia Tanzania habari kubwa anasema mikiki mikiki ya Magufuli, wabunge wauogopa uwaziri, wengine wasali wasipewe nafasi, wahofia mikataba ya rais kuwabana, watatu kuteuliwa ubunge uwaziri. Na habari nyingine anasema madudu zaidi yaibuka TRA, makontena yaliyeyukia Kariakoo, vigogo waliosimamishwa mabilionea, mama awachoma moto wanawe, Dr. Magufuli Majaliwa waimarisha ndoa za vigogo. Gazeti la Nipashe, njia tisa ukwepaji kodi bandari da hadharani, waliopitisha makontena kinyemela wahaha kumwona Magufuli, kampuni ya Bakhresa yakana kuhusika, watuhumiwa zaidi wanaswa polisi. Lowassa Mbowe Sumaye watua alipouawa Mawazo. Ikulu yazungumzia tishio la Marekani kukata msaada. Gazeti la Zanzibar Leo, MV Mapinduzi 2 kuwasili Desemba 2, 53 milioni kutumika ufukiaji shimo mkoani. Tumedhamiria kuwatumikia wananchi, asema Majaliwa. Na tukiangalia gazeti la Dira lenyewe lina habari kubwa, wanasema UDA kutua kwa Magufuli yabainika ilitwaliwa bila malipo, Ridhiwani Kikwete ahusishwa. Habari nyingine anasema Lowassa aichachafya dola sasa kunguruma, msiba wa Mawazo waibua siri nzito, wanafunzi Muhimbili wa mkubali John Pombe Magufuli. Na tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa, anasema wanaohusika na upotevu wa makontena kushtakiwa.
Na utajiri wa nchi lazima uwanufaishe wote, asema waziri mkuu. Upelekaji wa makontena katika ICD ya Bakhresa wasimamishwa ni kutokana na ukiukwaji wa taratibu. Gazeti la The Guardian, sakata la kupotea kwa makontena, wengine zaidi kukamatwa. Mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi kuanza leo da. Na habari nyingine anasema kampeni ya usafi ya anza manispaa ya Temeke. Na sasa ni habari za michezo. Gazeti la The Guardian lina habari kubwa, anasema timu ya taifa ya Tanzania bara kucheza na wenyeji Ethiopia. Bondia wa Dar ashinda na BFT yatafuta kocha. Gazeti la Daily News, Kili Stars kucheza na Ethiopia katika robo fainali. Malia atoka katika mchuano wa tenis wa ITF Cut na tamasha la zinduka kupamba siku ya EAC. Gazeti la Dira upande wa michezo, siri nzito wachezaji soka la wanawake, Msama atoa msaada wa milioni 7 kwa vituo 10. Gazeti la Zanzibar Leo, Kili Stars Ethiopia hukumu zinakutana mara ya pili ndani ya saa 48. Simba sasa kutinga Zenji leo. Chelsea Tottenham heshima. Gazeti la Nipashe, viungo Kili Stars wapewa kisu kuichinja Ethiopia leo. Timu hizo mbili zinakutana kwa mara ya pili ndani ya siku 3, Uganda wakiikabili Malawi michuano ya Challenge inapotinga hatua ya robo fainali leo. Diego Costa amrushia bib Jose Mourinho. Simba yatua Zenji kusaka dozi ya Azam. Micho Kili Stars ndiyo timu bora Challenge. Gazeti la Raia Tanzania, Kili Stars kuruka kihunzi leo na yakutana uso kwa uso tena na Ethiopia. Kerr kuwapiga bench legelege. Azam si wa kweli hawalipi, asema Majwega. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Challenge Cup 2015 Kili Stars kutinga nusu fainali leo. Na habari nyingine anasema Tyson Fury amtoa Nishai Klitschko. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, Kili Stars kibaruani yaivaa Ethiopia robo fainali, Kibadeni asema hakuna kulala. Na habari nyingine inasema taifa vijana ya paa Rwanda. Na katika gazeti la Jambo Leo, Kili Stars uwa Ethiopia, Sahel bingwa shirikisho Afrika. Na tukiangalia gazeti la Majira, under 15 wakabidhiwa bendera ya taifa kukipiga na under 17 Burundi, Rwanda, Kenya na Uganda. Kilimanjaro Stars vs Ethiopia na Simba kuanza kazi leo visiwani. Gazeti la Mtanzania, Kili Stars chapa hao wa Habesh. Kerr ataka uvumilivu Simba Sports Club. Stewart awamulika nyota wake Challenge. Gazeti la Habari Leo, karata muhimu kwa Kilimanjaro Stars leo. Chelsea yasimamishwa na Spurs. Gazeti la Championi lina habari kubwa, anasema milioni ya Samatta kumwondoa ngoma Yanga. Kiongera na kuja Simba kuipa ubingwa. Yanga yapata bonge la striker, Pluijm amwekea ulinzi. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema Liverpool ya chinja Arsenal ya loa. Na tukiangalia gazeti la Bingwa, Challenge yapeleka kicheko Yanga na Simba tukirudi mtatukoma. Kilimanjaro Stars wanyamazishe hao Ethiopia. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema hoi Arsenal, Chelsea zabanwa, Liverpool yaua. Na Ibrahimovic, Chelsea msifikirie kumwacha Mourinho mtajuta.